Michael Engineer Olunga ambaye msimu uliopita alikuwa anachezea timu ya Reysol Kashiwa kule ligi ya Japan. Sasa anamezwa mate na Al Duhail ya Katari na yamkini huenda sasa imesalia tu kutia saini, manake dalili zote zinaashiria kwamba vilabu vyote viwili Reysol Kashiwa na Al Duhail wamekubaliana kandarasi hiyo kitita cha takriban bilioni 1 shilingi za hapa nchini. Tayari ameabiri ndege kuelekea Katari kutia saini kandarasi hiyo. Lakini safari yake imekuwaje? Alitoka wapi hadi amechezea vilabu vipi hadi sasa anameziwa mate na klabu hiki cha Katari? Tusikie taarifa hii ya mwanahabari mwenzangu Robinson Okenye.
Wiki tatu baada ya kutoa taji la mchezaji bora kwenye ligi kuu nchini Japan kwa kufunga mabao 28 na pia kuwa Mwafrika wa kwanza kutoa taji hilo, Mkenya Michael Olunga yamkini yuko tayari kujiunga na klabu ya ligi kuu ya Qatar Al Duhail kutoka Kashiwa Reysol ya Japan. Licha ya kutotangazwa bado, picha zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaashiria kwamba Olunga sasa atakuwa anacheza nchini Qatar. Olunga anatarajiwa kupata uhamisho wa shilingi zaidi ya milioni 800.
It is a win-win situation for the player himself and also maybe for his career. Of course, we have had a lot of criticism on social media. Some are against the move, some are for the move. But as far as I'm concerned, Olunga is not getting any younger. And this is a once-in-a-lifetime opportunity. Who knows, maybe if he might have stayed in Japan, he couldn't have gotten such a good offer from any other team.
Nyota huyu anajiunga na baadhi ya Wakenya ambao wamewahi kuisakata kandanda nchini Qatar kama vile Rama Salim, Dennis Oliech na Peter Opio. Uhamisho wa Olunga uliwaacha baadhi ya Wakenya ambao walikuwa wanatarajia nyota huyu kujiunga na ligi za Uropa vinywa wazi.
So for Olunga, I think it was a situation for him to think, maybe, can I move? And if I move, what am I gaining to gain as an individual? And that is why maybe he had to decide, let me move for the better of my future, because at the end of it all, there's a time he's going to retire.
Engineer anavyojulikana kwa jina la utani alikosa mechi mbili ya timu ya taifa Harambee Stars, mechi ambazo Kenya ilikosa kupata ushindi. Kwa sasa baadhi ya Wakenya wanajiuliza iwapo bado ataimarika katika ngome ya ushambulizi ama atakuwa butu kutokana na kujiunga na ligi ya Qatar. Nyota ya Olunga ilianza kung'aa akiwa katika shule ya upili ya Upper Hill kabla ya kujiunga na klabu ya Liberty. Akiwa Liberty alijiunga na Tusker kwa mkopo wa msimu mmoja na baadaye akajiunga na Thika United tena kwa mkopo wa mwaka mmoja. Mwaka wa 2015 nyota huyu alitia sahihi na Gor Mahia na mwaka mmoja baadaye akajiunga na klabu ya Sweden. Baada ya mwaka mmoja katika klabu hicho, Olunga alielekea nchini Uchina alikojiunga na Guangzhou Zhicheng. Akiwa huko alihamia Girona kwa mkopo wa mwaka mmoja na akaandikisha historia kwa kuifungia mabao matatu kwenye mechi moja kwa mara ya kwanza kwenye ligi ya Uhispania. Mwaka wa 2018 Olunga alijiunga na Kashiwa Reysol nchini Japan na kuisaidia kupanda daraja. Kwa sasa Mate atakuwa akiwadondoka mashabiki wa Al Duhail wakisubiri kuona makali yake. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Naam, ni safari hiyo ya injinia mwenyewe. Mkangai, wasemaje? Ungependa kuongeza pengine? Alikuwa mfungaji bora msimu jana, mabao 28, mabao 10 zaidi ya
Msimu jana.